Hello people, huyu hapa ni Ken katika KenTech Construction. Karibuni tena hapa kwa hii YouTube channel. Hapa kawaida huwa tunaongea mambo ya ujenzi na niko hapa kwa kuwaelimisha na kuwapa ushauri kuhusu mambo ya ujenzi. Kwa wale mna like, kusubscribe na kushare, asanteni. Na mimi naye pia sitawa let down, nitawaonyesha mambo makuu. Leo niko hapa, nimechukua siku kidogo, nimekuja leo kumalizia ile kazi ilikuwa ya kule SEREMI. SEREMI tulisema ni boundary ya Nandi, Vihiga na Kisumu County. So leo nimekuja kumalizia ile kazi na nimeimaliza. Kwa nataka niwaonyeshe hiyo final product yake. Ilikuwa ni nyumba tu size ndogo, standard two bedroom house ambapo imecost vitu vidogo ambavyo nataka kuwaonyesha. Hii nyumba tuliianza, ilijengwa na fundi mwenyewe anaitwa Bwana Moi. Mimi nikakuja kwa department yangu ya roofing na nikaanza mambo yangu ya roofing. Nikaijenga, mwenyewe akaleta material, tukajenga, lakini ikawa less kidogo, akalitafuta ingine tumemalizia. So ndio hii hapa tuione. Hii nyumba ni two bedroom house, inakaa simple but very smart. Kwa Kijaluo inaitwa tin toler. Mi hata sijui hiyo ingine, lakini hii ni nyumba ya mabati 50, 3 meters 50 pieces, na ni mabati hayo. Ukipata fundi mzuri ambapo anakupangia kazi, anakuchorea plan, anakutolea nyumba ambayo tulitoa ni two bedroom, iko na sitting room, iko na store, iko na kitchen, iko na toilet washroom ndani, iko na porch ya mbele na ya nyuma. Ni nyumba tu imejipanga vizuri, a simple two bedroom. Ni nyumba nilikwambia na niliwaambia, ukijipanga vizuri polepole, product unaijenga, unaifanya, unafurahia, wewe pia unaanza kuvuma kwa hiyo area yako ama yenu, na kuwa wewe unavuma. Kitu ya maana ni amani ndani ya moyo wako. So kama uko umeridhika kutoka kwa moyo wako, wewe uko complete. So, ile nyumba ambayo unajenga, size yake, iwe ni bungalow, iwe ni ghorofa, iwe ni standard, iwe ni semi, as long as umeridhika kwa moyo wako, you have peace, you have what you desire, hiyo unakuwa uko sawa. So huyu ni entrepreneur, bado ni youthman, anajaribu pia ya own home yake na alianza na hii. It's a very nice house. Niwaonyesha video yake ya ndani na saa hii tulifunga milango na madirisha, hatuwezi rudi ndani tena. So ndio hii ni nyumba ambayo inawezekana. Hii ndio affordable housing. Wachana na zile za Bwana Ruto. Hii ndio affordable. Hii ni nyumba affordable kwa sababu kwa ile quotation yake ni vitu ambayo unaweza mudu, ni vitu ambayo si ngumu sana. Kwa yule ako kwa village, unaanza wewe mwenyewe na mchanga wako, unatengeneza matofali, tafuta mchanga, unajenga simiti ndogo ndogo, unamaliza nyumba. So ni 50 iron sheets. Hizi mbao kwa wale mnaelewa feet ni 1500 feet, ridges ni 25 na unanunua plain sheet mita 12 na misumari kilo 50 assorted, ukizichanganya zote ni 50 kgs, unakuwa umemaliza hii nyumba. So ni nyumba, ukinitafuta unakuja pale WhatsApp kwa hii namba yangu, tunaongea na kupea plani yake na kupea quotation in full na kuambia what to do. So hapa KenTech kama kawaida, hii ndio kazi yetu, hii ndio kuelimishana na hii ndio shughuli yetu. Mjengo ndio huu umekamilika. Kwangu uko maridadi, kwako we nitolee max, we mwenyewe amua, lakini mimi kulingana na ile taaluma yangu najua nimeutengeneza ipasavyo. Sitarajii kama mwenyewe atarudi nyuma kuniuliza hapa kuna leak, hapa kukoje. Natarajia nimekamilisha. So asanteni wote, karibuni tena KenTech.